Kwenye chumba changu napokaa, mheshimiwa, hapo death row. Death row imezungukiwa na ukuta hivi. Nyuma tu ya chumba ya selo nayokaa ni uwanja mkubwa wa mpira wa miguu, na wafungwa kila siku wanacheza mpira, wanatembea wanaotaka kutembea, wanakimbia wanaotaka kukimbia, wanafanya mazoezi wanaotaka kufanya mazoezi, isipokuwa walioko death row. Wa death row hawatoki nje ya death row, hawana fursa ya mazoezi ambayo sheria imesema wanaruhusiwa kufanya mazoezi. Sasa mie siwezi kucheza mpira mheshimiwa, miguu yangu iko kama ilivyo, lakini huwa nafanya mazoezi ya kutembea. Na tangu nimekuwa death row, kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, napumzika Jumamosi na Jumapili kwa sababu Mungu naye alipumzika siku ya saba. Kwa hiyo huwa napumzika mazoezi, lakini from Monday to Friday natembea around hizo block 4 za death row, ziko 4. Hilo eneo nalotembelea mheshimiwa ni mifereji ya maji machafu, ni mifereji ya kupitisha maji machafu, na ni maeneo ambayo wafungwa wa death row wanafua nguo na wanapata wakitoka, wakitolewa asubuhi ndipo wanakopumzikia. Mimi inabidi ni negotiate kwenye mifereji hiyo. Huu mguu mmoja haufanyi kazi mheshimiwa. Asante watu wasiojulikana. Nafanya mazoezi, natembea kila siku na siku zote, na nina hii fear kwamba hivi nikiteleza hapa itakuwaje? Kwa sababu mifereji ya maji machafu ni kwa ajili ya kupitishia maji machafu, sio kwa ajili ya mazoezi ya wafungwa. Maeneo ya mazoezi ni uwanja mkubwa ulioko nyuma ya death row. Lakini tangu nimeingia Ukonga siku ya Ijumaa Kuu mpaka hapa nilipo, sijaruhusiwa mimi na hajaruhusiwa mwingine yeyote aliyeko death row kwenda kufanya mazoezi. Na sheria inasema waruhusiwe. Na sheria inasema, sheria kuu ya magereza inasema sisi ambao sio death row inmates tusikae na watu wa death row. So it is in the act, it is in the regulations. Nimewaambia mawakili wangu for the past 68 days, they have tried. They have tried valiantly. They have failed. Mawakili wangu wameniambia, nakuja sasa kwenye mahakama. Mawakili wangu wameniambia kwamba wameraise maswala haya mbele yako. Wameraise huu ukiukaji wa haki za mfungwa aliyeko mahabusu. They have drawn your attention to this unlawful treatment of a remand prisoner. Na wamenieleza jibu walilopewa ni kwamba mahakama haiingilii mambo ya magereza. Sasa mheshimiwa, huo msimamo kama ni wa kweli, kama ni kweli umesema hivyo mheshimiwa, huo msimamo uko nje ya misingi ya sheria ya nchi hii. Uko completely out of step with the law. Huo msimamo uko nje ya misingi ya sheria ya nchi hii. Uko completely out of step with the law. Mheshimiwa, wewe ni justice, visiting justice. Wewe ni wale wanaotembelea magereza. Hii sheria inasema kifungu cha 48, tafuta mheshimiwa, usichoke.
Kipata, but the import of the provision ni kwamba a magistrate is a visiting justice for all prisons under his jurisdiction. You are a visiting justice wa magereza yote ya Dar es Salaam, including Ukonga Central Prison. Kwa nini you are a visiting justice? Ni kwa sababu wewe ni hakimu. You are a judicial officer. Na kama judicial officer, wajibu wako hauishi unapohukumu mtu. Wajibu wako unaendelea kumsimamia huyo uliyemhukumu au wale ulioamuru waende magereza, waende mahabusu. You continue to supervise their treatment while in prison. Tuende kwenye, ngoja nikupeleke kwenye kanuni za Mandela. Principle 4 of the Mandela Principles inasema, any form of detention or imprisonment and all measures affecting the human rights of a person under any form of detention or imprisonment shall be ordered by or be subject to the effective control of a judicial or other authority. Any form of, yes, principle 4